Ni kitu kizuri kwanza, sio kwangu mimi, ni kuwapa support wenzetu Samakiba. Ni kitu kizuri ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeamua kuwapa support, na hii support sio kwamba tunaishia leo, kila mwaka tunaendelea kuwapa support wenzetu. Unajua ni kitu kikubwa sana ambacho wameamua kukifanya Alikiba na Samatta. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumeamua kuwapa support.
Kimekufunza kitu gani katika season hii miaka 5 ya Samakiba?
Vimenifunza vitu vingi kama hivyo kurudisha kwenye jamii, unajua, na kama hivi washabiki wamekuja, kitu hichi kinachopatikana hapa basi kinapelekwa kule sehemu ambayo inahitajika kupelekwa. Mimi naamini hiki kitu ninachokifanya ni kitu kizuri sana. I wish hata na mimi kesho na kesho kutwa nitafute na mimi msanii mwingine na mimi nifanye naye, lakini kwa sababu wenzetu wameshaianzisha, sisi tutaendelea kuwapa support. Ndio.
Au unatamani kuleta msanii yoyote wa Bongo Flava au Bongo Movie kufanya naye?
Ya, natamani, I wish ipo siku moja na mimi nitakifanya hiki kitu, lakini kwa sababu wenzetu wameshakianzisha, kwa sasa hivi tunaendelea kuwapa support. Bado tuna time na tunahitajika turudishe fadhila kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana.
Umefunga magoli mawili, ni zawadi kwa nani?
Mi zawadi kwa familia yangu. Familia yangu na Samakiba kwa ujumla. Ndio.
Siri ya Msuva ambayo watu wengi hawajui imefanya kuendelea kwa bora ni nini?
Kiukweli mazoezi. Mazoezi na kujilinda na kujiheshimu. Unajua unapokuwa nyumbani kama hivi, ukiwa ujiweki tayari, yani ujiweki fiti, basi vitu vingi sana vinakuwa vinakufanya unakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi najitahidi kufanya mazoezi, najitahidi kuwa fiti, najitahidi kupumzika. Ndio maana unaona leo hii hata nikija uwanjani, hata kama sio asilimia 100 nitacheza, basi kuna asilimia fulani kile kitu kitaonekana. Ndio.
Mashabiki wengi walitamani kufahamu timu yako Wydad ilichukua kabingwa. Je, ulipata medali yako ukiwa kama mchezaji wa Wydad Casablanca?
Hapana, sikupata medali yoyote na sina mawasiliano na mtu yoyote kwenye ile klabu. Kwa hiyo toka nilivyoondoka sina mawasiliano na mtu yoyote. Kesi yangu tu iko FIFA, nasubiria muda wote utakao kuanzia sasa hivi ikitangazwa basi nitawajulisha Watanzania.
Labda tutarajie kumuona wapi Msuva kuelekea kwenye msimu unaokuja? Inawezekana ni swali ambalo pengine mashabiki wanatamani zaidi kujua.
Yeah, nafahamu wanatamani kuniona niko kwenye timu, wanatamani kuniona niko uwanjani. Katika maisha sehemu yote unaweza ukaendeleza maisha yako. Kwa hiyo mi plan yangu ni kuendelea kucheza nje ya nchi kwa sababu ndio plan yangu na kila mtu ana aimu yake. Mimi aimu yangu ni kucheza nje ya nchi. Kama itatokea chochote basi nitawajulisha tu Watanzania. Ndio.
Msuva, kuna hili jambo katika timu zetu kubwa hizi mbili, Simba na Yanga. Kuna rumors zinasema kwamba tayari timu zimeshaongea na wewe. Hizi stories ziko vipi kwako?
Kuongea mimi sikatazi, unaweza kuongea na mimi, lakini kuhusu sasa kusaini ni jambo lingine na kuongea ni jambo lingine. Hata wewe hapo unaweza kuniambia bwana tunaongea kitu fulani lakini hatujakifanya. Kwa hiyo mimi si ni Watanzania wenzangu kiukweli. Simba akiniita wakitaka kuongea na mimi naongea nao. Yanga akiniita naongea nao, Azam akitaka kuongea na mimi naongea nao.
Uko tayari kucheza?
Kucheza niko tayari lakini sio kusaini. Kwa hiyo kucheza na kusaini ni vitu viwili tofauti.
Umekuwa ukipangwa kwenye vikosi vingi vya mashabiki vya msimu unaokuja, aidha wa Yanga, wa Simba, kila mmoja wingi Msuva, wingi Ki, wingi Msuva, wingi Phil. Binafsi inakuongezea kitu gani kuona mashabiki wengi kwenye mitandao kwenye kila kikosi wewe umo?
No, mimi na enjoy kwa sababu kwanza Watanzania nashukuru, yani wananikubali, wananipenda. Support yao kwangu sio ndogo. Ndio kinachonifanya mimi kila siku najiona bora. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha, ila wanavyopanga wao wanaona wao upangaji wao, lakini kwangu mimi itakapofikia basi nitaweka wazi.
Swala la Msuva kusalia Tanzania tulipe asilimia ngapi kuelekea kwenye msimu unaokuja?
Hiyo asilimia iko mikononi mwangu mimi sasa. Lakini nitaweka wazi, wala wasio na wasiwasi. Nyinyi waandishi ndio nitakuja nitawaambieni kwamba sasa hivi Msuva anakwenda sehemu fulani au Msuva anasaini sehemu fulani. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi.
Kwa nini umekuwa ukihusishwa katika timu zote mbili?
Wananipenda.
KAS Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KAS Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.